Hebu tuwe wakweli. Sasa hivi kuna tatizo kubwa la vijana ambao wamemaliza masomo vyuoni lakini hawana ajira. Lakini kwanini hali iko hivyo? Tukisema vijana hawana ajira, maana yake ni nini? Ina maana wamekosa ajira serikalini, kwenye mashirika ya serikali na hata kwenye private sector. Je, kuna ufumbuzi wa hili tatizo la kukosa ajira? Mimi ninaamini kuwa upo ufumbuzi ambao ni kwa vijana kujiajiri wao wenyewe badala ya kutegemea ajira za serikalini, mashirika yake na kwenye private sector. Sasa tukisema kujiajiri, maana yake ni kuwa vijana wanatakiwa kufanya biashara ambazo zitawapa kipato. Sasa najua kutakuwa na maswali mengi yatakayojitokeza kuhusu vijana wafanye biashara. Kuna ambao watakaosema kuwa vijana hawawezi kuanza biashara bila ya mtaji. Na wengine wanaweza kusema kuwa vijana hawafahamu jinsi ya kuanzisha biashara na kadhalika. Leo sitakupa ushauri wa jinsi vijana wanavyoweza kuanzisha biashara. Hili swala nitalieleza video inayofuata. Mimi ninayoongea na wewe naitwa Ali Mwambola, ni managing partner wa Avic Consultants na pia Tan Business Channel ya jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nimekuwa business consultant kwa zaidi ya miaka 15 na muda mwingi nimekuwa nafanya kazi zinazohusiana na business development. Katika kazi yangu kama consultant, nimegundua kuwa biashara nyingi ambazo zimeshindwa kustawi au zimefilisika, matatizo yake yametokana na uanzishaji mbaya wa hizo biashara. Kama biashara imeanzishwa bila kufuata taratibu zinazokubalika, basi huanza kupata changamoto nyingi kama zifuatazo. Kuna changamoto ya kuishiwa fedha mara kwa mara, kuna changamoto ya kukosa wateja, kuna changamoto ya kupungukiwa bidhaa ambazo wateja wanazihitaji, sasa biashara inakuwa haina bidhaa. Kuna changamoto ya kuwa na madeni makubwa. Kuna changamoto ya kushindwa kulipa hata kodi ya pango ya sehemu wanapofanyia biashara. Kuna changamoto ya kushindwa kulipa mishahara ya wafanyakazi. Na pia kuna changamoto hata ya kushindwa kulipa kodi TRA. Sasa kutokana na hali hiyo ya changamoto nyingi za biashara, nimefanya uamuzi wa kuchangia katika kutatua hilo tatizo kwa kufundisha elimu ya biashara kupitia YouTube channel. Hivyo nilianzisha YouTube channel kwa jina la Tan Business Channel. Jambo lingine ambalo nilifanya ni kuandika vitabu vya elimu ya ujasiriamali. Mpaka sasa hivi nimechapisha vitabu 23 vya mambo mbalimbali yanayohusu biashara na ujasiriamali kwa ujumla. Pia nimeanzisha Tan Business Online School ambayo inahusika na kufundisha kozi mbalimbali za kuanzisha biashara, kuendeleza biashara na utengenezaji wa hesabu za biashara. Pia hivi karibuni nimeanzisha Tan Business Channel Online Television ambayo inatangaza vipindi mbalimbali vya ujasiriamali na biashara kwa ujumla. Wito wangu wa utekelezaji. Sasa naona ni zamu yako baada ya kunisikiliza kwa muda huu uliopita, na ninakupa changamoto.
Ni jambo gani moja kutoka kwenye video ambayo nimeongelea ambao unataka kuchangia mawazo yako au mapendekezo? Yaani hili swala la vijana kukosa ajira na pia hii changamoto za biashara zinaanzishwa lakini zinakwama. Naomba uniandikie kwenye sehemu ya maoni hapo chini na nitasoma maoni yako. Pia kama umejifunza kitu, bonyeza hiyo batani ya like na mtumie rafiki yako hii video kama unafikiri inaweza kumsaidia. Na muhimu zaidi, subscribe kwenye hii channel, na kwa kusubscribe bonyeza hicho kibofya cha subscription, lakini pia bonyeza kengele, kwa sababu kwenye video ijayo tutafanya kitu cha muhimu zaidi. Sasa hii huwezi ukakipata kama huta subscribe. Asante, tukutane kwenye video inayokuja. Mimi ni mtangazaji wako Ali Mwambola.